Vijana wawili wanaosadikika kuwa ni vibaka wamepigwa na hatimaye kuchomwa moto hadi kufa katika kata ya Kaloleni jijini Arusha. Vijana hao waliokuwa kwenye bodaboda walimpora kijana mmoja simu katika eneo la Kaloleni, ambapo wakazi wa eneo hilo walifanikiwa kuwazuia na kuwauliza kama wameiba simu hiyo, na vibaka hao walikataa, hali iliyopelekea wananchi kuwapiga na hatimaye kuwachoma moto hadi kufa. Kwa upande wa mashuhuda wa tukio hilo wameeleza namna ilivyokuwa.
Sawa, tuanze na majina yako mzee wangu.
Kwa majina yangu ninaitwa Wile Naiman, ni mkazi wa hapa Arusha.
Sawa,
Tukio ambalo limetokea mahali hapa ni tukio ambalo la vijana kuweza kuunguzwa moto kwa jambo ambalo limepia katika hali kutaharuki kwa watu kupata jambo kama hili. Na tunaliona ya kwamba tukio kama hili limeshtua sana hata vijana, hata jamii pia, bodaboda wengine na watu wengine ambao walikuwa wanatazama jambo kama hili, limewashtua sana kwamba jambo kama hili kwamba linaweza kusababisha watu wengine kwamba kuacha sasa jambo kama hilo. Kwa sababu gani? Wameshalielewa ya kwamba sasa ukifanya jambo kile ukishashikwa na lazima uteketee. Yeah.
Rai yako kwa vijana ni nini? Maanake hivi tunavyoongea sasa hivi kule East Africa kuna ambao wanachoma moto hivi hivi, kuna hali ambayo haiko sawa. Nini kama ushauri wako?
Mimi kwa ushauri wa kwangu kwa vijana, tuache mambo kama hayo ya kuweza pia kuchoma wengine, lakini tuwachukue kwamba tuangalie, tuwapeleke kwenye vyombo vya sheria kuliko pia kuchukua hatua na kuwaunguza moja kwa moja. Kamata alafu peleka kwenye vyombo vya sheria, alafu sheria itachukua mkondo wake. Ushauri wa kwangu wa vijana, watafute kufanya kazi, kwa sababu kazi ndio majibu, ndio ukiwa na kazi kwenye hayo mambo kama hayo hauwezi kuwepo. Kwa hiyo mimi niombe tu vijana wote kwamba kama wewe ni kijana, hebu jibidishe kwenye kufanya kazi, wala sio mambo ya wizi.
Nini ambacho kimetokea? Hao vibaka wanawaathirije kama wana kitaa na kuathiri nani taswira bodaboda?
Sio wana kitaa, wanachuga.
Aha.
Chuga si Kenya yenyewe babako.
Tuendelee, tuanze hapo, imekuwaje?
Hawa juba bana wameiba simu. Wamepita nayo. Wamepita na simu. Tukahoji kistaarabu wakasema wenyewe sio waizi. Kwa hiyo Chuga tukaamua maamuzi magumu. Babako sasa hivi ako jehanamu. Hivyo tu yani ameiba kisimu kikawapeleka jehanamu.
Umewafanya nini?
Wewe si uangalie pale babako tumefanya nini anioje pale. Tumechoma moto kila kitu.
Hiyo simu waliiba kwa kupetua walichukua?
Wamefyatua hivi mfukoni babako hivi, wameubia mtu yani kwa klabu bar.
Jina naitwa Pateli Kiepe. Kweli ni vijana ambao kila tukiwaambia ni na sio kama wajulikani, wanajulikana, unakuta vitu hata vitu wanapopaki wanajulikana. Lakini kama juzi walichoma, ilikutwa pale nani Metropole nyingine ikachomwa moto, walibahatika kukimbia. Lakini na leo tena kama hivyo imetokea hapa. Kwa kweli maamuzi aliyoamua sasa hivi kwa watu wa Arusha ni kila anaokamatwa na pikipiki ameiba ni moto tu inachoma. Ndio hilo tu.
Unataka useme kwamba huu ndio mkakati mpya sasa hivi wa vijana Arusha, ukiiba
Ukiiba sasa hivi tunachoma pikipiki na wewe mwenyewe tunakuondoa, yani nari tu, hatukwepeshi yani. Kwa ajili umezoea yani. Kwa jina Pateli Kiepe nashukuru, ndio hilo tu la kwangu. Asanteni sana.
kuna na huu wizi mwingine ambao anakuwa anatumia bodaboda, mtu anakuapulia alafu ananyoosha. Taswira inakuja mbaya kwa upande wa bodaboda. Wewe rai yako ni nini?
Kwa kweli wanatuchafua sana si bodaboda. Kwa ajili sio wote wenye tabia hiyo. Kwa ajili bodaboda ni kazi kama kazi nyingine. Unaona kuna wengine wanasomesha, wengine wanalipa kodi. Yaani ni kazi kama kazi, lakini sasa kuna wengine ambao ndo wanajifunza alafu wanatuharibia si bodaboda. Unaona? Kwa hiyo naomba tu kwa hilo hata serikali itambue. Kweli tunapowakuta sisi hatuwaachi salama.
Majina yako?
Jina naitwa Pateli Kiepe.
Nani?
Wakaka wanavutana vutana hapa, ambaye ameiba simu, ameiba. Mimi si nikaondoka nikajua ni utani tu. Kuondoka kurudi nakuta jamaa kaikiwa mapikipiki anachomwa, ni ameiva hatari yani. Ni fezea aise mwanangu. Mimi sijawahi kuona gari tukio kwa mara ya kwanza leo.
Walikuwa wakisema wameiba nini? Ni ngapi kwanza?
Simu wako wawili, mmoja akakimbia akajirusha ndani ya defender, ndo salama yake hiyo. Huyo mwingine sasa ndo kaiva hatari yani. Asante.
Majina yako nani dadangu?
Mimi naitwa Chuga Mama. Chuga Mama.
Hata bodaboda wamekuwa wakiwaathiri kiasi gani kwa kuwaibia simu?
Yaani kweli ni wabaya, maana ukiongea tu na simu kidogo barabarani, simu inachukuliwa chapu, yaani chapu. Sasa yani inaibiwa dakika sifuri.
Ila kweli imeniuma, lakini basi tu kazi ya Mungu haina makosa.
Sasa hiyo.
Media haya.
Mohamed, haya, tuelezee kuanzia mwanzo hii scenario ilikuwaje mpaka kufikia hatua kuachia moto washikaji.
Mimi nilikuwa niko mbali lakini nikaona moto unawaka kwa sababu uizi hapa Arusha sasa hivi hatutaki, sio Arusha tu, ni nchi nzima. Tabia ya kuiba na kumnyang'anya dada yetu kama huyo ana simu na mkaba. Vijana wamechafukwa kwa kuona labda wanakabwa na vitu vyao asubuhi 12 wakaamua kufanya tukio la kuwachoma. Kwa hiyo tunawashauri wazazi wetu na wamama wenye watoto wenye vijana ambao unaona labda anaweza kaja na kitu usipokielewa kwamba Arusha sasa hivi tunachoma moto. Umeshaelewa? Vijana wamechafukwa wanachoma moto. Ni hivyo tu.
Hii hali ya wizi inakuwaje, inaathirije watu kiujumla?
Yani sio ina asili, yani kwa sasa hivi kwa hili fundisho kwa Arusha ninavyojua, likitokea fundisho kama hili, waizi wanafanya kazi. Lakini ikipungua, nakumbuka kipindi cha nyuma watu walikuwa wanachomwaga huko, wanasakwa kabisa. Ikaisha kabisa. Lakini saa mwisho kwa ndio hivyo dadangu.
Umetisha, umetisha mwanangu.
Uhakika.
Dadangu, njoo mara moja. Njoo, njoo.